Wengi shehe, matajiri wanakuwa na wasiwasi, nasema tukitoa pesa zetu labda zinapotea ama zinaliwa.
Hiyo ndio shida, lakini mimi niwaambie wao, innamal a'malu binniyati, watie nia. Japo sometime kweli kuna mtu anapewa pesa awafikishie watu fulani, watu fulani hazifiki. Kuna mtu anapewa pesa, hizi pesa bwana wape laki mbili kimbi, atatoa laki laki. Tuna matatizo sisi, sio mchezo.
Ndio.
Mimi kuna mwaka niliwahi kwenda kuchukua pesa, wenyewe wanasema zaka. Kariakoo, simtaji jina yule bwana. Kuna mtu kanipeleka pale kuchukua ile pesa, lakini ukiingia ndani mule unapewa 200,000.
Ndio.
Ukitoka nje ile 100,000 unampa yule mtu aliyefanyaje, yule dalali aliyekupeleka.
Dalali au mtukati.
Mtu kati Imani Petro akawaza, zaka nayo ina madalali. Yaani kutoka mule ndani. Aya, siku nilichoka akasema si Waislamu hatari. Au mwingine sasa yeye akaandika majina. Majina mengi kaandika Mwadhiri Shafi Shomari nani nani nani, alafu wanachukua madereva wa taxi.
Allah.
Imetokea hiyo, mtu anaenda kule Mwadhiri Shafi Shomari, anaingia dereva wa taxi. Nipo nipo nipo.
Anapiga jina lake.
Wewe ndo Sheikh Shafi, ndo mimi bwana. Anachukua pesa, akishachukua pesa yule aliyempeleka sasa anaenda kugawana naye nusu kwa nusu.
Kazi kwa kazi. Kama 300,000 150 150.
Anachukua 50, yeye kazi yake si mara moja tulikwenda nayo. Kwa hiyo nyingi mwenyewe anachukua mwenyewe aliyempeleka. Wewe umeenda kuitikia tu umepigwa pesa. Shehe, watu walifanya hivyo mpaka siku mtu ananipigia simu, Sheikh Shafi umepata mzigo wako. Mzigo gani ya Rabbal Alamin?
Kwa hiyo watu wanatumia majina ya watu kupata pesa.
Wanatumia majina ya watu sasa kupata pesa. Shehe, Tanzania sisi dini ni ngumu sana, Tanzania ngumu sana sana. Kwa nini? Hatujajihofisha katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kila kitu unachokifanya mtazame Mungu, mimi ataniuliza. Alafu jenga hofu, nikikutana na Mungu ili swala mimi itakuwa balaa hili. Lakini kwa sababu ile hofu imetuondoka ndo mtu anafanya vile anavyotaka.